Leo ni chimbo kwa chimbo kwa mara nyingine tena. Hots wenu ni Ngondi Mnyama. Leo niko pande za Mwime, niko na mwanaharakati kati ya vijana wapambanaji sana wanaofanya uthubutu. Bwana, habari?
Safi safi bro.
Habari za wapi hapa?
Hapa tuko Mwime Kahama.
Kwa majina matatu.
Naitwa Omari Rashidi Salimu, ila jina langu la upambanaji najiita sana Omyguy.
Omyguy, ulifikaje eneo kama hili?
Sasa ni historia ndefu kidogo mwanangu. Mwana mimi ni mzaliwa wa Tanga. Mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Mkinga. Inaita Mkinga leo. Mwanzoni tulikuwa tunatumia wilaya ya Muheza, ila kwa sasa inaitwa wilaya ya Mkinga, kijiji cha Kibewani, kata ya Duga. Bwana, kule maisha yalikuwa ni changamoto baada ya kumaliza form 4. Form 4 wenyewe mwanangu nilimaliza kwa magumashi magumashi sana. Kwa hiyo nikamaliza kwa kweli kabisa sikuweza kufanikiwa sana. Nilipata wastani mdogo sana. Nilipata wastani mdogo ambao haukuweza kustahili hata kuendelea mbele. Kwa hiyo baada ya ugumu wa maisha nikawa nikajiingiza porini, nikatakata mkaa, unaona, nikajitahidi na kilimo hapa na pale, lakini mambo hayajakuwa mazuri. Nikaamua maamuzi ya kwenda zangu Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Nenda Dar es Salaam 2013 Dar es Salaam. Hivyo ingiza Dar es Salaam pale nilifikia kwa ndugu. Maana alikuwa sina nyendo, nikafikia kwa ndugu, nikafikia kwa mama yangu mkubwa anakaa Mbagala ya kwa Mbiku. Kwa hiyo alinipokea fresh, lakini pale nyumbani dogo bi mkubwa alikuwa na maisha kidogo mazuri mazuri, maana alikuwa anafanya kazi bandarini. Palikuwa pana wana familia wale wana ukoo wana ndugu ndugu, tulikuwa tumejazana.
Yeah, I got you, yeah.
Alikuwa tumejazana wengi sana pale ndani, unaona. Kwa hiyo ikafika kipindi mpaka ikawa sisi wenyewe kwa wenyewe, yani ambao ni wana ndugu tuna zinguana zinguana kimtindo Unaona sana kwa mimi mwanaharakati pambana naweza na jiji nishaanza kulizoea zoea, nikajichanganya.
Mambo yanakuwa mengi hapa na pale.
Kaenda zangu kwa Azizi Ali, pana mshikaji mmoja pale anaitwa Yunus. Kamba brother bwana, maisha kwa mageto mimi yamenichosha, kwa nataka nijichanganye kitaa kitaa, homu pale mizinguo. Kaniambia fresh, hapa lichumba lipo hapa, hawalipii kodi, chumba lipo tumetoka kama vile sadaka, lakini kule unajitegemea. Nikasema fresh. Basi nikaanza kuishi pale kwenye ile jumba linaitwa Ngudu, mtaa kwa Azizi, mtaa wa Serengeti, jumba fulani hivi kama ajabu ajabu, kunguni wa kutosha mwanangu. Unaona eh.
Utafutaji.
Basi nikaanza maisha yangu pale kwenye ile banda la washikaji pale, unaona kula sasa, muda wa msosi ukifika mwanangu njaa inaniuma, afu maharakati sielewi. Katokea jamaa moja ni fundi fundi ujenzi, anaitwa Rashidi. Kaanza kunichukua chukua kwende kwenye kupiga piga vibarua. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, nikaa napata pata vijihela hela kidogo. Na hiyo nikaenda kiwanda fulani hivi cha Nida, kipo maeneo ya TOT, kiwanda cha changa changa rangi za makanga mavitenge nini. Mwanangu kwa mgeni nipo kiwandani lazima ukaribishwe jikoni. Nilivyoingizwa jikoni kule mwanangu, chochea marangi nilivyotoka hapo. Yaani ukiulizwa huyu ni Omi huwezi kuamini. Nimechafuka marangi mwili mzima. Alafu unajua shilingi ngapi leo lipo pale? 2500. Unaona? Kapiga hesabu 2500 mwanangu, uchawi. Kwa hiyo hasu hasu za pale nilijitahidi nikapambana pambana dizimu, lakini nikaona hapa ni changamoto. Kakutana na mshikaji mmoja katika marakati yangu, kanambia kuna mkoa wa Shinyanga kuna wilaya inaitwa Kahama. Hiyo wilaya ina machimbo mengi, watu wanapata fursa kule, unaona, na hela ipo. Hata kibiashara wanafanya biashara vizuri, sababu ni mkoa, ni wilaya ya pili kwa Tanzania ambayo ina mafanikio ukitoa wilaya ya Ilala.
Sawa sawa.
Unaona? Basi ile kauli ya mshikaji kanishawishi. Baada kama miezi mitatu hivi jamaa akarudi huku kwao. Mimi nikakaa kidogo, nikabidi nije Kahama. Niliondoka Dar es Salaam kule, basi nilizingua zingua nikafika Kahama saa 7 usiku.
Kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza nimekuja kutafuta maisha, na ila nilionayo kuwa sidhani kama ingetosheleza. Maana nimefika Kahama nikawa nimebakiwa na shilingi 75,000.
tu.
75. Alafu sina ndugu, simjui mtu yoyote. Jamaa nikawa na wasiliana naye, nilipofika hapa nikamwambia mwanangu nimefika, nipo Kahama. Akaniambia mimi sipo huko, mimi niko Mwanza. Unaona?
Wenyeji wako sasa.
Niko Mwanza mwanangu, mimi sipo hapo Kahama, nishatoka hapo. Ila nini? Kwa hiyo pambana pambana, ndani ya wiki mbili tatu mimi nitakuja, unaona? Nikamwambia fresh. Sasa usiku nipo kwenye nikapata pata makao pale nini na washikaji, mambo nimewakuta huku huku. Kana waza kesho, plani yangu kwa nawaza asubuhi niamke duka la jumla ninunue visigara sigara pipi pipi nijichanganye maeneo ya stendi.
Unaona, ndio wazo langu kabisa, sababu hela nilionayo ilikuwa ni ndogo. Basi katika kupiga piga makahawa huku tunasubiria kukuche, kuna jamaa moja akaja kaanza kuongea kama vile mkoa amekunywa kunywa kidogo. Yaani tumebumbwa tu hapa hapo Mwime chini hapo, tutapiga mazahabu mahela kibao. Basi ile akili kaniruka, nikawaza dhahabu Mwime, subiri jamaa kinyanyuka tu hapa, mimi nadili naye. Shikaji aliponyanyuka pale kwenye makahawa nikamfuata, bro, samahani, mimi ni mgeni huku, nimekuja kutafuta maisha, lakini nimesikia unaongelea masuala ya madhahabu na mimi hapa napenda sana masuala ya machimbo. Ah, ni hapo Mwime tu, sio mbali kutoka hapa hadi hapo Mwime shilingi 3,000 nauli. Ah, nikasema fresh, akanipa location, akanielekeza unachukua bodaboda hapo unaenda mpaka Mwime. Kafua fua kule fresh, yani mishe ni nyingi. Nikasema basi baada ya kuuza pipi hapa stand, nitaenda uza pipi huko huko mgodini.
Mgodini.
Basi kweli asubuhi nikachukua kaboda, nikafanikiwa kuja wapi? Mwime hapa mwanangu. Nilipofika Mwime nikakuta matanda mabati yamejaa mabanda mabati. Kamuuliza jamaa moja, mwanangu nahitaji guest. Akaniambia hapa guest zipo nyingi, unaoiona hapo ni guest, hiyo ni guest. Sasa mimi magesti ya mabati kwa sijazoea, ni sijai kuyaona, ndio mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
Nakuja kuona magesti ya mabati. Unaona? Akamwambia hizi guest, nikafika pale, nikauliza pale. Kagonga, akatoka wadada fulani hivi. Karibu kaka. Sasa nahitaji chumba. Mhudumu yuko wapi? Akaitwa Mama Geto, Mama Geto. Akasema Mama Geto tena. Sasa dada nahitaji mhudumu. Basi ndio huyo huyo Mama Geto. Akasema haya.
Lugha za michimboni hizo.
Mwanangu. Ndio nikaanza kusikia kwa mara ya kwanza kauli ya Mama Geto.
Yeah. Mama Geto.
Mama Geto haya alipokuja. Niambie kaka. Unaona? Nahitaji chumba.
Yeah.
Da fresh. Chumba kipa kanionyesha. Kweli kwa kweli mazingira ndani kwa sio mabaya, sababu kwa godoro ni nzuri fresh, shuka ipo, kanionyesha maji pana kisima, bafu lipo. Kwa hiyo nikaona mazingira ni sio mabaya, ni mazuri. Bei gani? Ananiambia shilingi 3,000. Kwa kweli nilimpa hela ya wiki nzima.
10,000 na 21,000.
Unaona 21, nikamwambia nakaa dada hapa wiki nzima. Ah, asante kaka. Basi baada ya hapo ndo nikachukua kaboda kanishusha huko mgodini kwenyewe kwenye machimbo sasa. Unaona? Oh, nikafikishwa kule kwenye machimbo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaanza kuona mazingira watu niliokuta ni wengi sana. Kwanza nikajipa imani kwa hapa mimi ni mtoto wa kiume, lazima nifanye jambo lolote liwezekanalo, siwezi kufa njaa.
Omyguy, e bwana, safari yako inaonekana ilianzia Tanga, baada ya Tanga ikaenda Dar, baada ya Dar ukaja Kahama, Shinyanga. Kwa mpaka sasa una muda gani katika hii industry ya machimbo?
Huku nilikuja mwaka 2021 mwezi wa 10. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa na takriban miaka isiyopungua 3 au 4. Ila nimesharudi nyumbani zaidi hata mara 5 mara 6. Unaona, baada ya kuzoea chimbo mara kati akawa fresh, nikaanza kujuana na wachimbaji, nikapewa mifumo ya jinsi gani unachimba dhahabu, unawekezaje. Mpaka sasa hivi unavyoniona kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya mambo mengi, nimeshajenga nyumba.
Kwanza ni jambo la kushukuru. Bwana, chimbo kwa chimbo, WAKUNG'AA TV, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media. Niko na kijana hapa mpambanaji, kama unavyoona historia yake inajieleza, ameshajenga kupitia kwenye masuala ya chimbo kwa chimbo. Omi, kwa wanaokutazama sasa hivi pale, unawaambia nini? Unawaambia nini? Kwa sababu wengi wanaogopa hizi kazi, wanaamini kwamba ni upotevu wa pesa, ni kazi ambazo watu wameshindwa maisha. Wengine wanaamini kwamba mpaka mtu akitoka jela bwana hana cha kuelekea, anakuja machimboni. Ila unawaambia nini leo wanaokuangalia pale chimbo kwa chimbo? Yeah.
Kwanza kabisa machimboni kuna mambo yote. Machimboni kuna kupata, machimboni kuna kukosa, pia kuna changamoto, pia kuna kitu kinaitwa doro pia lipo. Lakini machimboni sio kama watu wanavyofikiria kama zamani kwamba mtu mchimbaji aogi hata miezi 3 mpaka apate hela. Yale ilikuwa kweli mambo ya kizamani. Siku hizi wachimbaji wanaoga, wanavaa vizuri. Hapo unavyoniona mimi ni mchimbaji. Kama unavyoona nimeshaini na maunyama nini.
Umeshaini sana. Hii ni gramu ngapi?
Sasa kuanzia hii hapa cheni kacha hapa na pete yake ni gramu 200 ambao thamani yake ni 2,400,000. Unaona?
E bwana, hii ni silver na ninaiona hapa hii silver.
Omi.
Omi imeandikwa Omi ya inapatikana kabisa bwana. Mchimbaji anaonekana kabisa ni mtu ambaye amejipata, lakini pia ni mtu ambaye hustling kama unavyoiona Omi guy ya. Kitu kingine Omi, katika hizi harakati hasa wanaokuangalia hapo Wakung'aa Media katika kipindi cha Chimbo kwa Chimbo, unawaambia nini wadau wetu? Unatoa ushauri gani na unatoa fursa gani kwa ambao wanakuangalia muda huu Omi, ukiwa kama kijana mpambanaji?
Ushauri wangu, njooni machimboni. Njooni machimboni, ila usije machimboni kama vile ni sehemu ya kujificha. Umefanya matukio yako ndo kaona ba ndo changamoto basi matukio, yani ukija ukiona ni sehemu ya kujificha basi utajificha kweli. Lakini ukisema nimekuja kwenye utafutaji basi utapata kweli. Unaona, kwenye maisha kwa changamoto nyingi, sio machimboni, hata mjini watu wanakufa, unaona. Kwa hiyo sio kama anayekuja machimboni amepotea, hapana. Wengi wao wanakuja machimboni ni kuhaso na kupata. Kama unavyoniona hivi kijana mwenzenu, nitakuletea picha zangu za mwanzoni, nitazipost, utaziona nilivyokuwepo na sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, machimboni ni sehemu ya amani, hamna fujo, hamna kuuana. Wanavyodhani, wanavyofikiria sivyo. Machimboni ni sehemu nzuri ya utafutaji wa riziki. Kuna watu wana familia zao na wana maisha wanategemea. Nyumba unazoziona Mwanza, nyumba unazoziona Kahama, nyumba unazoziona sehemu nyingi nyingi, wengi ni wachimbaji, zinatoka hapa kwenye dhahabu.
Sawa sawa Omi, upo katika mitandao ya kijamii?
Nipo kwenye mitandao ya kijamii.
Unapatikana kwa nani gani, ili kwa watu ambao uweze kuwashawishi kufuatilia na kujua mambo mengi? Unapatikana katika jina gani na hasa mitandao ipi hasa?
Napatikana sana kwenye mtandao wa kijamii, natumia jina la Ommy Guy YouTube na TikTok vile vile natumia jina la Ommy Guy. Pia akitaka zaidi na zaidi aende kwenye Wakung'aa Official, Wakung'aa TV, unaona ndo watu ambao pia wanani brand zaidi na zaidi, unaona kama unavyoona hapa channel yao. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Hii niko nao hapa.
Asante sana.
Kujua mengi zaidi nenda kwenye YouTube yao.
Yeah, Omi.
Nashukuru sana Wakung'aa TV inani brandi, na pia ukitaka kujua habari zangu zaidi utazipata kupitia YouTube yao, TikTok. Ukiandika tu Wakung'aa TV utapata habari zangu zaidi kuhusu maisha yangu yote kwa ujumla na kuhusu habari za machimbo. Aisee, Wakung'aa ni babu kubwa, ni watu ambao nao ni wapambanaji sana, chimbo kwa chimbo. Niko na mwanangu Ngondi hapa, na nakubali mnyama kwa sababu wewe ndio unasababisha unachimbua mambo yote, watu wanazidi kujua taarifa zaidi za migodini. Migodini ni huru, migodini ni amani.
E bwana, leo nimefarijika sana, nimekutana na kijana mwenzangu na ni moja kati ya watu ambao watani-inspire sana kwenye issue ya kuchimba. Na sio huyu tu, wako wengi sana, lakini tumeanza na official kabisa ya Omi. Bwana amependeza sana na nitamshawishi hapa kidogo nijaribu kupata hata kasilva bwana na mimi bwana. Sio nakuja chimbo kwa chimbo alafu naondoka hivi hivi. Bwana, Wakung'aa Media, Wakung'aa Online, Wakung'aa TV, tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii every day, every time, everywhere. World, si tuna Google Life, maisha yalipo sisi tupo. Hii ni Chimbo kwa Chimbo, niko na Omi. Bwana Omi, swali moja la mwisho. Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Sawa Omi, unajua wanakwambia unapokuwa kijana lazima Omi umeshajenga.
Yes.
Na una mambo mengi Omi, mwanamke ni kizingiti. Unazungumziaje hichi kitu?
Kuna kitu ambacho kinanifanya nisubiri kidogo kuoa. Nitaoa kwa sababu mimi ni Muislamu, kwa lazima niwe na mke. Unajua mwezi wa Ramadhani unakuja, lazima tufunge. Kwa hiyo kuoa nitaoa, ila kuna mambo kidogo najaribu kuyaweka sawa. Unajua wanawake zetu wana changamoto sana.
Kitu kimoja Omi, bwana, tumepata janga kubwa sana hapa la msiba wa dada yetu Dida Wasafi. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimejaribu kushtua dunia ni kuona bosi au manager wa Wasafi hajatokea msibani. Kwa uelewa wako Omi, kama Omi, hasa ukiwa mtoto wa Kiislamu, unavyojua thamani ya mazishi, unazungumziaje kitu kama hichi?
Kwa kweli mimi mwenyewe pia nimeingia kwenye mitandao ya kijamii, kweli swala mimi limenisikitisha kwa sababu haiwezekaniki mkurugenzi wa media kubwa kama ile, Mfanyakazi wake amefariki alafu usifike msibani, unaona? Na sasa na inavyoonekana Mondi alikuwepo Tanzania hii, sio kusema labda alikuwepo nje na msiba, hata kama alikuwepo nje, sababu hakuzikwa Dida siku hiyo hiyo, kulikuwa kuna gap ya siku kadhaa mbele, unaona?
Kulingana na umaarufu wake.
Kwa hiyo lazima Mondi ilitakikana, ilipaswa awepo msibani. Kwa kweli kabisa nashinda kuelewa mambo ya kibinadamu. Unajua kila binadamu ana madhaifu yake. Kwa hili Mondi kweli amekosea, amekosea sana.
E bwana, Ommy anasema imemuuma binafsi kulingana na ishu kama hii, lakini ya Mungu mengi, ya Mungu mengi, na hatujui utaratibu uko vipi. Ommy, una kitu gani cha kuambia vijana wanaokuangalia pale katika kipindi chetu cha Chimbo kwa Chimbo, Wakung'aa Online, Wakung'aa Media, unawaambia nini? Shika meki kidogo, wape cha mwisho.
E bwana, vijana wenzangu, madada na makaka, mi naomba kitu kimoja tu katika maisha, usikate tamaa. Katika maisha usimdharau mtu. Maisha ni swala la muda tu. Mpe mtu muda, usimdharau. Na ukimpa mtu muda atakushangaza, atakuonyesha vitu vikubwa. Mimi naona maisha ya kudharauliana, majungu sio maisha, sio utafutaji. Swala la muda tu maisha. Mpe mtu muda, atafanya makubwa zaidi. Mimi leo hii watu wamenipa muda na nafanya makubwa, nasaidia familia, nasaidia washikaji. Kwa hiyo ni swala la muda, usimdharau mtu. Ujumbe wangu ni huo tu. Pia kuna vitu vitatu katika maisha vizingatie sana. Unaniangalia kwa muda huu kupitia Wakung'aa TV. Kuna vitu vitatu katika maisha: ukiziwi, ukipofu na ububu. Kwenye maisha ili ufanikiwe, lazima uwe bubu, lazima uwe kipofu, lazima uwe kiziwi. Simaanishi kama uwe kiziwi usisikie, au uwe bubu usiongee, au uwe kipofu usione. Hapana, ni uvumilivu tu utapata.
E bwana, na hiyo nimeichukua bwana. Kwenye maisha kuna vitu vitatu kama anavyosema Ommy. Unakuwa bubu, unakuwa kiziwi, unakuwa kipofu, lakini siku zote kauli njema ibada. Ameongea kauli kubwa sana Ommy. E bwana Ommy, mimi naomba kwanza, nimefurahi sana kufika na nimeuchukua muda wako, lakini Wakung'aa Media katika kipindi chetu cha Chimbo kwa Chimbo. E bwana, hapa ni mtangazaji wako Ngondi Mnyama, kwa mara nyingine tena, I got you.